Andrew John, karibu tena katika mfululizo wa masomo yangu. Leo nataka nikufundishe jambo kuhusiana na uwezo alionao mwanadamu, kiumbe anayeweza kuvumbua mambo mengi ambayo hajawahi kutokea, vitu ambavyo mwanzo havikuwepo na sasa hivi vinapatikana, vimetokana na uwezo alionao mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo tofauti kabisa na viumbe wengine. Hapo ndipo inapokuja ile notion ya kwamba katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu ameumbwa akili nyingi kuliko viumbe vyote vilivyopata kutokea hapa duniani. Mambo yote ambayo unayaona ambayo yapo katika mazingira yanayotuzunguka kila siku, majumba, magari, ndege, meli, kila kitu ambacho ni kimetengenezwa na mwanadamu kinatokana na uwezo alionao mwanadamu katika akili yake. Akili ya mwanadamu inafikiria, akili ya mwanadamu inavumbua vitu. Akili ya mwanadamu ndiyo store kubwa ya maarifa ya kila kitu ambacho unakiona kipo au kinaonekana katika jamii, mbali na vitu ambavyo ni nature, kwa mfano kama misitu, viumbe hai wengine. Japo kuna viumbe hai wengine pia ni kutokana na fikra za wanadamu, walichanganya baadhi ya mbegu, wakachanganya baadhi ya vifaa vinavyoweza kuzalisha vitu na wakatengeneza vitu ambavyo pia ni viumbe hai. Lakini mimi sitazungumzia sana huko. Mimi nitazungumzia uwezo wa akili ya mwanadamu katika kuvumbua mambo. Hata wewe unaitazama video hii unaweza kufanya mambo makubwa sana ambayo hata hujawahi kufikiria kama unaweza kuyafanya, endapo utaamua kutumia akili zako au fikra zako vizuri. Mwanadamu ameumbwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kabla hujawekeza kwenye mambo yoyote yale ya kidunia, kwa mfano majumba, magari, kumiliki ardhi, kumiliki vitu vyote ambavyo unatamani kumiliki, sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa uwekeze ni kuhakikisha unakuwa kifikra, kuhakikisha unakuwa na fikra zenye maarifa mengi. Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kunasa maarifa ya kila namna na unaweza kukufanya ukawa mtu bora sana na mtu mwenye heshima sana katika maisha. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, wekeza katika kutafuta maarifa. Unaweza kuwa mtu yoyote unayetamani kuwa endapo utakuza uwezo wako wa kupambanua mambo. Endapo utaweza kuendeleza kile ambacho katika fikra zako unatamani kukifanya, kile ambacho unatamani kukifikia. Nitakupa mfano mdogo. Barack Obama ndio rais wa kwanza wa Marekani mweusi, rais ambaye ana asili ya Afrika. Halikuwa jambo rahisi kwa mtu mweusi kuongoza nchi kubwa kama Marekani, lakini kutokana na kuwa na fikra chanya, kila jambo linawezekana. Aliweka nia, aliweka malengo, akafanya jitihada, akatafuta mbinu, mwisho wa siku akaja kuwa rais wa Marekani, tena aliyetawala kwa awamu mbili zilizokamilika, kiasi kwamba hata kuna marais wengine weupe au wazungu hawajaweza kutawala kwa mihula miwili mfululizo. Kwa hiyo inawezekana. Weka malengo yako, ongeza maarifa, ongeza bidii, jifunze. Kile unachokiamini katika akili zako kinaweza kuwa kitu kikubwa, lakini tafuta maarifa uweze kukiboresha, uweze kuboresha mikakati ya kuweza kufikia kile ambacho unatamani kukifikia.
Henry Ford ni mzungu aliyepeleka mbele sana teknolojia ya kutengeneza magari miaka ya zamani iliyopita. Ni mtu ambaye alikuwa na fikra, ni mtu ambaye alikuwa na wazo kwamba inawezekana kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu aweze kusafiri kwa haraka tofauti na usafiri wa farasi na punda na vitu vingine. Kwa hiyo alikuwa na wazo katika fikra zake, lile wazo akaliweka katika vitendo, na mwisho wa siku ilikuja kuwa idea kubwa ambayo imepelekea mpaka sasa hivi watu wanamiliki magari, lakini lilikuwa ni wazo au fikra ya mtu mmoja. Endapo ukiwa na fikra ambazo ni chanya, unaweza ukaweka alama katika dunia kwamba wewe ulikuwa ni nani na ulifanya kitu gani. Dunia nzima wakabaki wanakumbuka siku zote katika maisha yao. Kwa hiyo unapokuwa na fikra chanya, unaweza kufanya jambo lolote likawa kwa kiwango kikubwa sana, kiasi ambacho hata wewe mwenyewe huwezi kuamini. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu, fikra ndiyo mpango mzima. Mwanadamu amepewa fikra, mwanadamu amepewa akili na uwezo wa kufikiria. Nakusihi usije ukajidharau. Wewe ni kiumbe cha tofauti sana, unaweza kufanya mambo makubwa sana ambayo ulimwengu wenyewe unaweza kushangaa. Kwa hiyo kuza fikra zako, tafuta maarifa, jifunze. Kile unachokiamini katika akili zako kinaweza kikafanyika kwa vitendo. Unaweza kukifanya na kikakupa matunda mazuri sana, wewe mwenyewe, wazazi wako, jamii inayokuzunguka, taifa na hata dunia kwa ujumla. Kwa hiyo nakupa moyo ndugu yangu, usikate tamaa. Kile unachokiamini inawezekana kikawa ni kitu kikubwa sana. Jaribu kutafuta mbinu ya kukionesha kwa watu. Ukiwa na wazo ambalo ni zuri, wataibuka watu ambao wana uwezo wa kuwekeza hapo na kulifanya likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo nakupa moyo na kutia moyo, usikate tamaa. Hasara katika maisha sio mtu kufariki. Hasara katika maisha ni kuruhusu kitu ambacho unakiamini, ambacho unakiwaza katika akili yako kife ndani yako wakati we mwenyewe ukiwa hai. Kwa hiyo pambana, tafuta njia, tafuta maarifa, ongea na watu, jifunze kuhusiana na kile unachotamani kukifanya, kile ambacho unakifikiria katika akili zako kinaweza kuja kuwa kitu kikubwa sana, jamii ikajivunia uwepo wako hapa duniani. Ndugu yangu, usikate tamaa, fanya, amua. Unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka uwe. Kwa hiyo usikate tamaa kwa ujumla. Asante sana kwa kutazama video hii. Naitwa Andrew John, na kuomba kama unapenda masomo yangu na kuomba ili uwe mwanafamilia wa chaneli yangu, usiache kusubscribe. Subscribe ili kila ninapo upload video mpya uwe wa kwanza kuiona. Niunge mkono tufike mbele. Asante kwa kutazama video hii na karibu tena kwa masomo mengine mengi.